Let me teach you how to get clients without you even trying. Guaranteed clients each and every day in your business without you even putting in the least of efforts. Number one, live well with people. Ishi poa na watu. Most of you are like me. You are trying to set up a local business, a hood business, a business driven by friends, driven by who you know. Now imagine you with that pride of yours. How many people do you think will want to put up with your pride and ego and still give you money? Zero people. Hauwezi kuwa una own business and when I come to buy, you are trying to show me how I don't know nothing about life. How I'm a failure because I don't have a business. How I can't tell you how to run your business because I just gave you a feedback that hurt your ego. Do you think I'll come back to your business if you're rude to me? Umeniuzia movie, maybe nikapata ifanye kwa TV yangu. Maybe umeniambia unsupported format. If I confront you about it, unaanza kunipiga lecture venye TV yangu ni fake, venye sijui kutumia remote ya TV yangu. Do you think I'll come back again? That is how you will have lost me as a client. Hatukatai, unajua kazi na ndio maana ulifungua kazi na ndio maana nimekuja kwa hii kazi yako. Lakini kiburi na maringo na ujuaji mingi weka kando. Hii ni pesa. Kuna vitu pesa haipendi. Kiburi na maringo. Ukishapata hiyo pesa, hizo vitu peleka kwa bukla. Hiyo vitu pelekea mawita. Pelekea wale watu unasaidianga huko nje. Wale watu kuita kiongozi ndio nawabaia jaba. Hiyo kiburi pelekea watu huko. Lakini mimi kama client, hiyo usiniletee. Secondly, never just start a business out of nowhere. Hakuna venye utahamia mtaa mpya and you immediately want to set up a business there. You have to consume first before you produce. You have to consume first before you create. I'll tell you a fact, and you can do your own research and you'll tell me. Look at the most successful people in any business you know. Those people started out as employees. Huyo mtu labda alikuwa anafanya kwa wholesale ya warrior fulani. Huyo mtu labda alikuwa anafanya mahali kwa shop ya mtu fulani. That is how alipata his or her first clients, because ali interact with them, ali create that relationship with them even before they set up their own thing. When they did go and set up their own thing, they had a base to stand on. Mtu alikuwa anapita anapatana naye, kwani siku hizi kupata kwa wholesale fulani? Anamwambia, si nilifungua yangu, kama ni promote. And that is how that client now shifted from ile place ya warrior kwa ile wholesale yule jamaa mwenye ameshift. And that person has been nurturing that relationship with that client for years and years while they were still employed. Wewe unataka ukuje tu siku ya kwanza na ile maringo yako, maybe umetoka tao umekuja ushago kama huku kwetu Isinya. Now you want to teach us Nairobi ways. Bro, utaparara kwa hiyo biashara, utashangaa. Utakuja hapo na equipment zako na tools zako na ujuaji yako mingi na kutengeneza biz vizuri sana, but utagonga mwamba. Why? Because you don't have the connection that that local person has with his or her clients that he's been creating over and over and over. You must first consume before you create. And what I'm saying is, you don't consume forever. Our God is a God of creation. God created us in his own image and likeness. So we should also emulate him. You could consume for a bit, but eventually you are supposed to create. Number three, most of you don't want to grow with the client base. Most of you want to dominate your clients. When you start a business, if possible, start with a minimum viable product. Usianze na all flashy and all that, especially those people when you wanaanza small businesses. By the way, my YouTube channel is for people with small businesses. Kama you own a supermarket, I need to be taking advice from you. You are not supposed to be taking advice from me. I'm speaking to the small people who just want to start. At least me nimeanza nikafika mahali. So at least naweza relate na wao. If you're on a higher level, please start your own YouTube channel. Give us advice. We need it. Mi nikitaka advice naendanga kwa channel ya King'ori ama watu kama hao. People who bring people who have done this. And this is a testimony with me and the people around me who have seen succeed. When I started my business bana, nilianza pabaya. I started first of all na mtumba. People started knowing me first through the mtumba business. Then I used to help a friend of mine for free. He had a movie shop and a photography business. I would take care of his clients. Mimi niko pale kwa kibanda ya mtumba. Sasa time nimeboeka hapo, ananiletea lapi. He didn't know even how to operate a laptop. So you do this for me for this client. Do this for me for this client. Do this for... I would work for free. Na zile ndo zile sasa ma memory card na vitu zingine zilikuwa zimetokea. So he used to make money like nonsense. I would sit kwa my kibanda hapo with the laptop and I would make 5,000 in under 1 hour.
Mtu anakuja na memory card ya 4 GB, umjazie kama ni mamovie, unamwambia hiyo ni 800. Then amekuja yeye na mabeshte wake watano because wanaishi huko shambani, ni mahadas, unajua ni kwa Masailand. Kama na mabeshte wake sita, saba, nane. Watu wamebuy memory card za 8 GB, wanataka zijazwe either mangoma ama movies. Kila mmoja thao thao thao, so nane, so nane, so nane. In under one hour, bro, I'm balling. And I also used to be trustworthy. So mi pesa yote tu nitamake, nitampatia. Ananiambia, "We shika hii. Haya, enda uitisha kanyama kilo 3 pale hivyo kwa butchery, mkuje tukule." And that is how it used to go. Sometimes nilikuwa nikifungua mapema, hata ananipatia funguo za kwake. Anaambia, "Wewe nifungulie, juu asubuhi kuna kuanga na wasee wengi wa photocopy na mapassports. Naelewa? Nipigie mapassport, ni photocopie." I used to know how to operate these machines better than he did. Ye tu alikuwa amezibuy juu he had the money na maybe alikuwa amebuy aanze kujifunza funza. Alikuwa msee anasaidia children's home na orphanages sana. Alikuwa na link ya mzungu. So alikuwa anaenda Loitoktok hata anakaa wiki mzima. He would leave the business to me. Hivyo ndo nilipata interest na kufanya hizi vitu za printing, photocopying, typesetting, hata movie shop. Sikuwa too much into movie shop, but nikaona ni kama God ananiguide hapo kwa movie shop. So whatever experience I got from that, running his shop, helping him at no pay. He was not paying me. Nilikuwa namshikilia tu kabeshte. Clients wenye nilianza kupata from that ndio clients wenye waliweza kuja kukuwa my main major best clients. So that is how I got to start from down there with my own clients. Nimetoka tu kuambia saizi point ya kucreate rapport na clients. Clients now would come, I would take care of them, I would create that relationship with them, they would know me. Hizo enzi ulikuwa unapata town mzima yeye ndiye anatoa photocopy, yeye peke yake anapiga passport. So ni high traffic business. Kila mtu town mzima akanijua. So even when I went and did my own thing, nilienda na clients wengi sana, even though yeye alikuwa pia ashaacha hiyo kazi. But those clients still used to trust me. Wengi hata 2 years down the line ndo walikuwa wanajua hii biz sasa nafanya ni yangu, hata si ya ule boys wangu. Walikuwa bado wanafikiria ni yule boys wangu. Ndio watu wanakuja, "Eh, kumbe fulani hata alitokanga hii mtaa. Na sasa biashara ni ya nani?" Nawaambia, "Ah, biashara ni yangu. Hata after ametoka nilikaa whole year bila kufanya biz, hizi ndo nimeanza kufanya." And even in that one year gap, those clients, the moment nilifungua, they were there for me. Why? Because I created that relationship. Nilianza huko chini na wao. Nikiwaambia nilianza place, hata huwezi sema ni biashara. Kanyumba ni kama bati, kamechapa, akakuwa na floor, kulikuwa kunanyesha kana flood. Unaamka saa ingine unapata juu sikuwa naacha vitu hapo, nilikuwa nazibeba jioni. Unapata hata wasee wame denki denki huko ndani. But my clients stuck with me. They saw my growth. Walikuwa pia wana trust that wakiniletea pesa, siendi kukunywa yote na kuwaletea kiburi. I would make some developments. Unaona, nimeweka hapo tiles, nimeweka sijui mabati, nimeweka ceiling and such and such. And the clients were happy. Walikuwa wanaona pesa tunapatia huyu boys tunamjenga na ana grow na sisi vizuri. And I was never proud for a moment. Sijai wa treat vibaya for a moment. Nilikuwa naenda na wao venye wako. Client leo akikuja akiniambia, "Walai sina kitu." Na jana alikuwa amebuy movie tano amebuyia watoto. Leo kuja akiniambia sina kitu, namwambia the best I can do nitakuwekea mbili ndio pia mimi nisiumie. Ana appreciate sana. Next time akikuja analipa, anabuy movie, hata ananiachia za soda. I would get compliments from clients like, "Unajua tunakupendeanga nini? At least tunaonanga mahali pesa yako inaenda." Because watabuy vitu from me, then kesho wakuje wapate nimewawekea TV ya kuwatch trailers mahali hapa juu. And they are happy. They are like, "Hey, na unakuanga mjanja. What are other movie shops doing?" Walikuwa mtu anakuja ameanza na maflash screen, ameweka hapo za trailer nini nini, so kazi yake ni kiburi mingi, na ndo amefika mtaa, ajuani hata na mtu. Wasee huku hiyo time walikuwa mtu ni mshamba, sorry for saying this. Mtu ni mshamba, ajui difference ya MP4, AVI, MKV, 264, 265 codec. Sasa huyu jamaa mwingine akimwekea movie kosa kufanya, akienda huko anaanza kumlecture. Mimi client akikuja kwanza, the first thing I ask them, unaenda kuwatch kwa TV gani? Kwa DVD, kwa decoder, kwa TV ile kuna tu TV tudogo kabisa utu twa sijui 21 inch, ama ni kwa hii flat screen kubwa. I would explain to the clients the differences on the movie types, in video types, mpaka tunaelewa yeye anataka gani na atakuwa na watch gani. Client akikuja akisema ilisema file unsupported, namreplacia movie, na nikimreplacia mara mbili nipate ni kama ananizoea, namwambia twende kwako ukanionyeshe. And when I went to their place, I would know the solution to the problem and I would take care of that problem so that it doesn't reoccur again. Huyo mtu hata nikifunga kazi, place hataienda ingine, atakuwa anajua what kind of file they need to be loaded in their flash disk, hard disk or CDs. Huyo ni mtu nimemsaidia, sijamsaidia?
That, my friend, is how you grow with their clientele. So hiyo mtu hata akiadvance anunue TV kubwa, TV smart TV, digital, they will always trust you. Huyo mtu ndiye atakuja akwambie fanya hivi, juu wewe unajua hizi mambo sana, shika pesa uniletee TV. Hapo unaweza mcharge kadhaa mbili kako extra. Ume make profit, huja make profit. People know me because I decided to grow with them. Sikuamua kuanza ati na shiny shiny stuffs. Sasa nikianza na shiny stuff alafu kiburi ikue mingi alafu then what? Sisemi ni mbaya ukianza na shiny shiny stuffs, but even when you start with shiny stuffs, know how to grow with their clients. You can also grow the relationship. Si lazima tu grow at hizo vitu zingine zote. Wakikuja welcome them. Waambie ABCD, si kuanza kuonyesha utaniambia unafikiria kuinvest kununua hizi vitu zote ni kazi mchezo. Utaniambia nikuwekee movie hapa na 30. Kama ni za 30 hizo enda huko ushago kwenyu ukaekea hizo movie za 30. Really? You will never grow. Hiyo biashara utamaliza miezi mbili nayo. The fourth and the final one, always chase recommendations and new clients. For every single client that I get, I always ask them, service yangu ilikuwa aje jana? Movie nilikuwekea ilikuwa imekubamba ama haikukubamba? Kama ni pale gaming arcade, how was the game? Any issue with the controllers? That creates such a deep connection between you and the clients that mtu anatokanga anaenda kutafuta mtu mwingine wakuje wacheze hapo. That is how I used to raid my competitors' gaming arcades. No harm intended, wasee wangu wa mtaa, is just business. The moment you ask for feedback, you'll hear somebody respond and tell you, why are you charging 40 bob for a 4 minutes game? And you'll be like, how much did you want me to charge for the 4 minutes game? You could have charged 30 bob, they say. And then I would be like, you know what, this is what we'll do. If you play 5 games, I will add you a single game as a bonus. Is that acceptable to you? At least you have negotiated something. They will either accept or deny, but they will have known that you take their views seriously. You consider what they put out unto you. That is the most powerful thing, for someone to know that you are listening. Every time before the client leaves, I always ask them, uko na mabeshte zako unaweza waleta, na ukileta nitakuongezea game. And I assure you, the next time that person comes, kama ni mtoto wa kole, kuna kole iko hapa mbele inaitwa Uma, like 5-6 kilometers from this place. That student will go, and the next time they come, they will come with their 3, 4, 5 colleagues who has been advantaged. Maybe they will play two games each, that's 6 game. Then I'll give him an additional 1 game. Hiyo ni kama tu kuplay 5 get 1 free, ile offer tu yangu. So sijaenda hasara yoyote. If anything, I have made more money. Same with kids, kama saizi kumefungwa. Watu wengi wakicheza, even my grown up clients know. The most word I use during this holiday season ni asanti, asanti, asanti. Every time mtoi ana leave the place, namwambianga asanti, asanti, karibu tena, kuja tena. Mpaka wananiulizanga, Kelly, why don't you tell us grown-ups thanks, but you tell the kids thanks? And I tell them, come on, you guys are so grown up. But anyways, thanks. But for the psychology of a kid, for you as a grown up to tell him or her thanks, they feel that thing to their very bone marrow. They feel so respected. There's no way you can ever sell a bad idea, a bad agenda about me to them. Yule Kelly anatuambianga asanti. Ndio unasema tusiende kwa PS yake. It's a lie. And that is how it is. Also, I tell them, fanya hivi. Unaona mkitoka shule kesho, enda kama na mabeshte wako watano. Mkicheza Blazamia, nitakupatia 2 za free. Sawa? I assure you, the next day, I will have over 20 of his or her friends in my gaming arcade playing. That's 100 bob. I just give them 2 games for free. Hiyo ni like, play 5, get 1 free. 12 games. Hakuna kitu hasara nimeenda, juu ile bonus yao bado ndo wamepata. This is how you run a business, especially a gaming business or a movie shop business like mine. But it can apply to all businesses. You just need to be smart about it here. Some of these strategies may take time, may take an year or two, but trust me, the power of compounding works miracles. Unaweza fikiria time unaanza like, oh, it is slow, nini nini nini, mbona ananiambia nianze na mashini kidogo na naweza anza na PS5 10. But trust me, there isn't a much more loyal customer than the one who thinks they have taken you from the bottom to the place where you are. Atakwanga anasema, ah, huyu jamaa ni mimi nimempromote akafika hapo. Ni sisi tumekujenga. That is their pride and that should be your strategy. Onanga mbali, onanga far, mrasi ni mental, mrasi ni mental, sawa? Hizi vitu nawaambia for free.
So naomba tu subscribe to the YouTube channel, like this video, share the link to the video and to the YouTube channel. See you in the next one. Wakanda forever.